Maisha ya watu wengi sana ndipo tunapopataga mafundisho ya kujenga maisha yetu. Yaani ukitaka uwe na maisha bora ya kupasa ujifunze kwa watu wengine. Ndio maana kuna msemo unasema ni heri kujifunza kwa wengine kuliko wao kujifunza kwako. Yaani ni heri wao kuwa darasa kwenye maisha yako kuliko wewe ukawa darasa kwa ajili ya maisha wengine kuwa bora. Katika miaka ya nyuma kulitokea watoto wawili ambao walipata nafasi ya kwenda kumsalimia bibi yao kijijini. Walivyofunga mabegi yao wakapelekwa na wazazi wao, ilikuwa ni likizo. Walipofika bibi yao aliwashangilia sana, kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sana wale watoto walikuwa hawajaonana na bibi yao. Lakini walipoingia uwani, mtoto wa kike alikuwa na shauku kubwa sana ya kwenda na bibi yake moja kwa moja jikoni ili waweze kupika. Lakini mtoto wa kiume alibaki pale uwani kwa ajili ya kuendelea kuangalia mazingira na kufurahia mandhari yalivyo. Kwa bahati nzuri akaweza kuona manati. Alivyoyaona yale manati akayachukua. Shauku yake kubwa sana ilikuwa aweze kujifunza kutumia yale manati, kwa sababu mjini hakuweza kupata fursa yoyote ile ya kuweza kutumia ile manati. Basi bwana akatafuta mawe yake, akawa anabonda kila anachokiona anabonda, kila anachokiona anabonda. Alitafuta sana kukutana na ndege, lakini kwa muda ule alikuwa ameshachelewa, ndege walikuwa wameshaenda kwenye viota vyao. Hivyo basi akawa amekuwa disappointed, akajisikia vibaya sana, akawa anarudi nyumbani. Wakati anarudi nyumbani akiwaza na kujisikia vibaya kwa nini amekosa hata ndege wa kumshuti na ile manati, akaona bata wakiwa wanaingia katika nyumba ya pembeni mle mle ndani ya fensi ya bibi yake. Ndipo ambapo akachukua manati aweze kujifanya kama anapiga yule bata. Kwa bahati mbaya alisahau kwamba kulikuwa kuna jiwe lililokuwa limebaki katika kile kiganda cha manati. Hivyo basi alipoachia lile jiwe lilitoka na kwenda kumpiga bata. Kwa bahati mbaya pale pale bata akafa. Wakati lile tukio likiendelea, kwa pembeni dada yake alikuwa anaona. Kwa hiyo yule mtoto alijua kabisa dada ameniona nimeua bata wa bibi, lakini alificha, akamchukua yule bata na kwenda kumfukia. Alipomfukia ulifika muda wa jioni wa kuweza kupata chakula. Bibi yake akawaandalia pale mezani na wakaanza kula. Walipokuwa wanakula na walipomaliza, bibi yao akawaomba akasema, mtu yeyote kati yenu ambaye anaweza kwenda kuviosha hivi vyombo ainuke akaoshe. Sasa ilibidi mtoto wa kike ndo afanye vile, lakini mtoto wa kiume alikuwa amechoka. Kwa hiyo alisubiri dada yake ainuke akafanya hivi, lakini dada yake akamsogelea akamnong'oneza akamwambia, usisahau kuwa nakumbuka tukio lako la kuua bata wa bibi. Kwa yule mtoto wa kiume alikuwa disappointed, akasema basi kwa hiyo nisipofanya hivi dada atamwambia bibi afu itakuwa ni kesi kubwa. Kwa hiyo akakusanya vile vyombo akaosha. Kila lilipotakiwa kufanyika jambo fulani au jukumu fulani, yule dada yake alitumia kama point of weakness katika kumwachia zile kazi ili kaka yake afanye. Ndipo ambapo yule kaka alichoka, akasema this is enough. Akamfuata siku hiyo bibi yake akamwambia, bibi, samahani na mazungumzo na wewe. Bibi yake akasema bila shaka waweza kuzungumza na mimi. Basi yule mtoto akamwambia bibi, kwanza naomba nitangulize kusema samahani kwa sababu siku ile tuliyofika niliweza kuua bata wako bahati mbaya. Wakati anaendelea kusema hivyo, macho yake yalikuwa juu yakimtazama bibi yake ni namna gani ataweza kumwadhibu na kuchukia. Bibi aliposikia vile, bibi alichuchumaa chini na kumsogelea na kumkumbatia mjukuu wake, akamwambia, mjukuu wangu, usijali, siku ya tukio ulilofanya mimi nilikuwa dirishani, nilikuwa naangalia, nilitaka tu nione ni kwa namna gani au ni siku gani utapata uhuru wa kuja kuniambia ili uepukane na namna dada yako anavyotumia huo udhaifu kukutesa.
Baada ya hapo, yule kijana alisamehewa na akawa huru na maisha yake yakawa huru na ya amani sana pale kwa bibi yake. Sasa kuna jambo kubwa sana na la muhimu kama mwana wa Mungu au mwanadamu yoyote ile inabidi tujifunze kwenye hii story fupi na yenye ujumbe muhimu sana. Tumekuwa na maisha ambayo wengi wenu mmefungwa na dhambi, wengi wenu mmefungwa na dhambi. Ulitenda dhambi mara ya kwanza, lakini kwa sababu unaficha dhambi, ile dhambi inatumika kama point of weakness kuendelea kukutesa. Yoyote yule ambaye amefungwa na dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi. Ndivyo ambavyo yule kijana, kwa sababu aliamua kuficha kosa, lile kosa liliendelea kumtesa. Watu wengi mnaficha dhambi, hizo dhambi zinaendelea kuwatesa, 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 jambo ambalo sio zuri sana. Ukisoma maandiko matakatifu, Mithali 28 mstari wa 13, maandiko matakatifu yako wazi, yanasema afichaye dhambi hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Kumbe swala la kuficha dhambi ni hatari na limebeba anguko la kila mtu katika eneo la kufanikiwa kuliko mtu ambaye atakuwa mwazi. Sikia nikwambie mpendwa, swala la kuungama dhambi sio alijabeba ondoleo la dhambi tu, yaani swala la kutubu dhambi yako alijabeba ondoleo la dhambi tu, bali limebeba uhuru pia. Yoyote yule ambaye anatubu dhambi anakuwa huru dhidi ya dhambi. Yoyote yule ambaye anatubu na kukubali dhambi kwamba nimekosea, Baba nisamee, Mungu anampa ondoleo la dhambi, afu pili anampa uhuru. Kuna watu wanaishi maisha ya silini, dhambi za silini, wanakosa uhuru wanapoishi katika maisha ya jamii, jambo ambalo sio zuri na la kupendeza. Mungu anasema ukiziungama dhambi zako ni mwepesi wa kukurehemu. Kama vile yule mtoto alivyopata uhuru kwa bibi yake, ndivyo ambavyo wewe mpendo wangu, Mungu anataka akupe uhuru kwenye hiyo dhambi ambayo umeificha kwa muda mrefu.